Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaanza darasa letu hili kwenye kitabu hiki ambacho wengi huwa wanauliza ni kitabu gani hicho. Tunasema kwamba kitabu tunachokitumia kwenye darasa hizi za kina mama tukitoa tafsiri ya Qur'ani na vile vitabu vingine, kitabu hiki kinaitwa Al-Misbahul Munir fi Ahkamil Haidhi wan Nifasi wal Istihala. Kitabu chetu hiki ambacho tunaendeshea darasa hizi kinaitwa Al-Misbahul Munir fi Ahkamil Haidhi wan Nifasi wal Istihadha. Kijitabu hiki au mkarara huu tumeugawa kwenye juzu tano. Zimo juzu tano na kila juzuu tumeelezea mambo matatu: haidhi, nifasi, istihala. Na juzu hadi juzu nyingine, basi mafuhumu yake yanakuwa ni yenye kuongezeka hatua kwa hatua. Kwa hiyo wale wote ambao wanaulizia hiki ni kitabu gani ili waweze kukipata, basi kiangalie hapo kwenye video yetu, jina lake ndilo hilo, Al-Misbahul Muniru fi Ahkamil Haidhi wan Nifasi wal Istihadha. Ni kitabu muhimu kwa wote. Hatusemi ni muhimu hasa kwa kina mama tu, lakini ni muhimu kwa wote, kwa sababu kina mama wasimamizi wao ni kina baba. Kwa hiyo ni wajibu wao wazijue hukumu hizi, halafu wawafundishe akina mama ili ibada zao zifanyike katika hali ya usahihi. Baada ya hayo, watukufu wa Islam, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, sasa tunaendelea kwenye darasa la leo kuhusiana na ahwalul mustahalati, hali za mwanamke mwenye damu ya istihala. Ahwalul mustahalati, hali za mwanamke mwenye damu ya istihala. Tunasisitiza kwamba maradhi haya ya damu ya istihala hayawapati wanaume, yanawapata wanawake, ndio wahusika. Kama ni taaluma, ni taaluma kwa wote, wanaume na wanawake. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tuzingatie vizuri, likutokeapo limtokeapo mwenzako, basi uwe ni mwalimu wa kumwelekeza ili aende sahihi na ibada zake na akiwa na mtihani wake huo. Na kwa upande wa tiba tayari tumeshaeleza kwenye channel yetu, itafute tu anwani inayosema faraja kwa kina mama, jitibie kupitia mzizi wa mfenesi. Ukiitafuta huko utaiona, na tumeielekeza vizuri, na walillahi alhamdu, majibu tunayapata mazuri kwa wale wenye tatizo hili la istihala baada tu ya kutumia dawa hii ya mzizi wa mfenesi. Sasa tunasema walil mustahalati thalathu halatin, ana mwanamke mwenye damu ya istihala hali tatu. Walil mustahalati thalathu halatin, ana mwanamke mwenye damu ya istihala hali tatu. Hali ya kwanza, antakuna muddatul haidhi, ni kuwa ule muda wa haidhi maarufatan laha, ni wenye kujulikana kwake, kwamba anajua kwamba mimi ikifika tarehe fulani au mwezi fulani huwa ninapata haidhi, lakini na tatizo hili la damu ya istihala tayari limefika kwake. Sasa mwanamke kama huyu, fatajlisu tilka almuddati, Atakaa kwenye muda ule aliyokuwa huhaidhika, ukimalizika, thumma taghsilu, kisha atakoga, watusalli, na ataswali. Mwanamke kapatwa na damu ya istihala, lakini kabla ya kupatwa na damu hii siku zake anazohaidhika nazijua. Kwa vile damu hii itakuwa inatoka tu haikati, na ile ya haidhi kwa vile ni mwanamke mtu mzima itakuwa inakuja. Sasa zikifika siku kama zile ambazo huhaidhika, basi ataacha ibada zote zinazohitaji tahara kubwa. Tumefahamiana, kama kusoma Qur'ani, kuzunguka Likaba, maingiliano na mengine. Sasa fatajlisu tilka almuddati, atakaa muda kama ule wa siku ambazo alikuwa na haidhika kabla ya maradhi haya. Zikimalizika, thumma taghsilu wa tusalli, kisha atakoga na ataswali na mengine yale ambayo tutayaona huko mbele. Ikiwa ataswali, na kwa maana na maswali ya ndoa yote yatakuwa ni halali, kwa sababu swala ni aula zaidi kwa usafi kuliko hata ilo tendo la ndoa. Kwa hiyo na tendo la ndoa nalo litakuwa limehalalika, na kusoma Qur'ani na yale mengine yaliyokuwa yamezuilika kwa dhana ya haidhi. Ifahamiana, eh? Tunasema mwanamke mwenye damu ya istihala ana hali tatu. Hali ya kwanza, antakuna muddatul haidhi, ni kuwa ule muda wa haidhi maarufatan laha, ni wenye kujulikana kwake kabla hajapata tatizo. Kwa hiyo mwanamke kama huyu, fatajlisu tilka almuda, atakaa muda kama ule wa siku zile ambazo huwa anahaidhika kwa idadi ile. Zikimalizika atajihesabu haidhi imeisha, ile istihala ipo ile itakuwa. Thumma taghsilu wa tusalli, kisha atakoga na ataswali. Shafahamika hali ya kwanza hiyo. Haya, hali ya pili, antakuna muddatul haidhi, ni kuwa ule muda wa haidhi ghaira maalumatin, si wenye kujulikanwa laha, kwake yeye. Huyu mwanamke amehaidhika siku za karibu, akaanza kupata tatizo hili. Hali ya pili, antakuna muddatul haidhi, ni kuwa muda wa haidhi ghaira maalumatin laha, si wenye kujulikana kwake. Kwa sababu gani? Hana udhibiti kiasi hicho, ndo kwanza haidhiki, hajapata siku nyingi. Wala tastati'u, wala hawezi, antumayiza dama, kutenganisha damu, kupambanyua damu kwamba hii ndio ya istihadha, hii ndio ya haidhi, hajaweza. Wala tastati'u, wala hawezi, antumayiza dama, kutofautisha damu, antumayiza dama, kutofautisha damu kati ya ile ya haidhi na istihadha. Fatajlisu sittata au sab'ata ayamin, mwanamke huyu atakaa siku 6 au siku 7, hafanyi yale yanayohitaji tahara kubwa, kwa maana haswali, hafungi, hasomi Qur'ani, wala hakutani na mume kwa maingiliano. Lianna dhalika, kwani hakika hizo siku 7 au hizo 6, ghalibu muddati alhaidhi, ndiyo mara nyingi ya muda wa haidhi, linisai, kwa wanawake, siku 6 au ngapi? 7. Tunamzungumzia mwanamke wa hali ya pili, ni kuwa ule muda wake wa haidhi haujulikani, ni mwanagezi kahaidhika juzi juzi, na hawezi kutenganisha kati ya damu ya haidhi na istihadha. Tumefahamiana, eh? Hajaweza kujua kwamba damu ya haidhi kumbe ni nyeusi, ni nzito, ina harufu mbaya. Hajaweza kujua hilo, na hajaweza kujua ni kuwa ni nyepesi ya kutoka wakati wa kufua, na pengine hata maumivu haikumletea. Tumefahamiana, haikumletea maumivu ya tumbo, ndo hajaweza kutenganisha huyo.
Mwanamke kama huyu atajigeza kupitia weziwe. Fatajlisu sittata au sab'ata ayami, atakaa siku 6 au 7. Lianna dhalika, kwani hakika muda huo ghalibu muddati lhaidhi, ndiyo mara nyingi ya muda wa haidhi linisai, kwa wanawake. Thumma taghsilu, kisha baada ya hapo atakoga, watuswali na ataswali. Watusama, na huitwa mwanamke kama huyu almubtadaata, huitwa mwanagezi. Nyi wenyewe huwa mnamuita vipi mwanamke ndo kwanza haidhi ya kwanza ya pili, huwa mnamuita kwa jina gani? Warabu wanamuita almubtadaata, ndo ameingia utu uzimani. Huwa mnamuita jina gani? Halijulikani, mmelisahau. Basi semeni hilo langu mie. Huitwa mwanamke huyo mwanagezi mpya, ndo kwanza amekuwa mpya. Tumefahamiana eh? Hajakuwa mzoefu wa mzunguko wa kila mwezi na sifa zake hajazingatia. Huyu atajigeza kwa wanawake wengi wanavyohaidhika eh? Kwa ikifika siku kama zile, wenzake weshahaidhika, pengine wanafunzi wenzake wa shule kisha wajua, weshamwambia hawako vizuri. Tumefahamiana, naye atajihesabu muda ule ana haidhi. Vile wanawake wengi mwezi fulani hadi fulani huwa wana haidhi, si mnajua wenyewe. Basi naye atajigeza kwa hilo. Akimsikia mwenzake ame kesho sijui nakosha nywele au jioni, naye atakoga. Hali ya mwisho ya tatu ya mwanamke mwenye damu ya istihala, alla takuna laha adatun maalumatun, ni kutokuwa nayo yule mwanamke kawaida maalumu, damu yake haina gerenti. Tumefahamiana eh? Alla takuna laha adatun maalumatun, ni kutokuwa nayo yeye kawaida maalumu, damu yake haina gerenti ya siku, huzidi hupungua mara nyingine. Walakinaha, lakini yeye tastatiu, anaweza tamyiza dami lhaidhi, kutenganisha damu ya haidhi alaswadi ambayo ni nyeusi, min ghairihi, kutokana na ile isiyokuwa ya haidhi. Damu yake tu haina maalumu, hahaidhiki kwa mpangilio wa wanawake wengi. Mara hivi mwezi huo anaweza kuhaidhika hivi, mwezi huo hivi, lakini kwa bahati nzuri ikimjia damu ana uwezo wa kutenganisha, kwa hii itakuwa ya haidhi hii. Tumefahamiana? Walakinaha, lakini yeye tastatiu, anaweza tamyiza damu alhaidhi, kutenganisha damu ya haidhi min ghairi alaswadi, nyeusi, min ghairihi, kutokana na ile isiyokuwa ya haidhi. Sasa fa idha nkata damu alhaidhi, itakapokatikana damu ya haidhi almumayyazu, yenye kutenganishwa, almumayyazu, yenye kutenganishwa kwamba hii ndio ya haidhi, hii siyo. Fa idha nkata damu alhaidhi, itakapokatikana damu ya haidhi almumayyazu, yenye kutenganishwa kwamba kaitambua hii ni ya haidhi, ightasalat wa sallat, atakoga na ataswali na ibada nyingine. Kwa hiyo hapa tutaweka fa idha nkata damu alhaidhi, itakapokatikana damu ya haidhi almumayyazu, iliyotenganishwa kutokana na ile nyingine, ightasalat wa sallat, atakoga na ataswali. Sasa hapa tutaweka na nizamu yenu museme huko ili tuwasikie kwa kiasi gani mmezingatia, na sauti inatakikana iwe. Aha, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Thalathu.
Thalathatu, hali tatu. Ya kwanza,
Kama ni hatua za juu.
Mbona hatukuanza mwanzo?
Hiyo ya.
Katika muda kwani pale ambao
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahama wa atina ilman nafi'a wa amalan saliha. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.